Bwana Yesu asifiwe. Ningependa twende katika kitabu ya Isaya mlango wa 49 mstari wa 17 hadi 18. Neno la Mwenyezi Mungu linasema hivi: watakungoja upya wanakuja haraka, wale waliokuharibu wanaondoka. Amen. Watakaokungoja upya wanakuja haraka, wale waliokuharibu wanaondoka. Inua macho uangalie pande zote, watu wako wote wanakusanyika na kukujia. Naapa kwa nafsi yangu mimi Mwenyezi Mungu, watu wako watakuwa kwako kama mapambo. Amen. Watafurahia kama afanyavyo bibi harusi na utaji wake. Look around and see what is happening. Your people are assembling, they are coming home. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo nataka tuweze kuomba kuhusu turn around or look around. Amen. Turn around or look around. Bwana Yesu asifiwe. Geuka utazame. Eh? Geuka utazame. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo mpendwa. Leo nataka tuweze kuomba kwamba geuka utazame. Geuka. Eh? Turn around or look around. Geuka utazame. Umekaa system moja ya kutosha sana mpendwa. Geuka utazame. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu ya Isaya vile tumesoma ya kwamba watakao kujenga upya wanakuja. Eh? Watakao kujenga upya wanakuja. Unajua maana turn around ama look around, geuka utazame. Inamaanisha kuna mahali focus yako imekuwa. Sasa at least una utoa pale kwa ile focus unaleta huku. Kuna kitu kinafanyika hapa, mtu anakuambia geuka utazame, kuna kitu kando yako. Mtu anakuambia angalia huyo mtu, geuka utazame mtu mwenye nyuma yako. Inamaanisha kuna mahali ulikuwa unaelekea, anakuambia toa akili yako huko, rudisha huko. Amen. So mtu tunakuambia turn around. Eh? Look around. Geuka. Unauza uko wapi? Kama asa kama mtu anakupatia mwelekeo wa kwenda mahali ama direction ya kwenda penye yuko. Uko na simu. Unaona, sio penye unaelekea huko, geuka. Eh? Geuka utazame, nimesimama kando ya barabara. Geuka utazame, kuna mtu ako hapo kando yako atakuleta penye niko. Geuka utazame, kuna mtoto hapo mdogo anakuangojea. Unaona? Geuka utazame. Geuka utazame. Kwa hivyo rafiki, kuna mahali umekuwa ukifocus sana. Ukiangalia matumaini yako unaweza pata huko. Labda umekuwa ukifikiria huko ndo mkate yako ya iko. Labda umekuwa ukifikiria huko ndo matumaini yako, kila kitu yako iko pale. Kulingana na wewe umejua utajiri wako na maisha yako yote ni pale. Eh? Rafiki, kuna watu ambao umekuwa ukikaa nao kwa maisha ukijua hawa ndo kila kitu kwangu. Hawa ndo tunasonga nao mbele, hawa hatutairudi nyuma, hawa hatutaenda mahali pengine. Hawa ndo kila kitu. Amina. Hawa ndo watanibeba, watanifikisha mbali. Lakini Mungu anasema asubuhi ya leo rafiki, geuka utazame. Kuna mahali ambapo kasi yako imekuwa sana. Eh? Umekuwa ukifuatilia, kuna kazi umekuwa ukifuatilia sana, ukisema hii kazi nikipata itaniondolea umaskini, itaniondolea uchumi, jua itachomoza kwa nyumba yangu. Lakini Mungu anasema geuka utazame. Kuna kitu mahali mzuri sana, geuka. Wewe umeenda huko sana na kumbe huko hakuna utajiri wako. Labda kuna kitu umekosea mahali rafiki. Kuna kitu umekosea mahali. Mungu anasema geuka. Hii njia ambayo unachukua, hii njia ambayo umesema mimi nimeamua hivi na hivi na hivi na hivi. Mungu anasema geuka utazame. Penye unaelekea siku nzuri. Hebu angalia, Biblia inasema katika kitabu ya Isaya penye tumesoma mlango wa 49 rafiki, labda ndio unaamuka. Eh? Mlango wa 49 mstari wa 17. Watakao kujenga upya wanakuja haraka, wale waliokuharibu wanaondoka. Amen.
Yaani saa zingine Mungu ananipendezanga sana sana tu kweli, kwamba wale waliokuharibu wanaondoka. Kuna watu ambao wamekaa kwa maisha yako, miaka enda miaka rudi, na wewe ukaona hawa ni watu wangu, marafiki zangu, wadosi wangu, wazazi wangu, kila kitu ni wao tu. Biblia inasema hao wamekuharibu, hawakusaidii. In fact wakiondoka ndo utaongezeka. Ndio anasema kweli, binti wa Yesu, yes. Kuna mahali lazima, kuna watu Mungu anasababisha waondoke kwa maisha yako. Na saa zingine anasababisha wanaondoka katika hali ya uchungu, mpaka wewe unasikia, mbona ikanifanyikia hivi, mbona ikanitendekea hivi. Hapana. Mungu anasema waliokuharibu wamekaa na wewe ukawazoea, hakuna kitu wanakusaidia, badala yake wanakuharibia, badala yake hawakuongezi, badala yake wanakufinyilia. Unajua, unaweza kuwa na marafiki, kwa mfano, unaweza kuwa na marafiki ambao ukikaa nao huwezi endelea. Yaani unakuanga unaonanga tu hapa, wewe ndio unanunua lunch, wewe ndio unafanya nini, yaani kila kitu ni wewe unafanya, au hakuna kitu wanafanya. Mungu anasema hao wanakuharibu, wanaondoka, anawaondoa kwa maisha yako. Yaani ni vizingiti, eh? Ni vizingiti kwa maisha yako rafiki, obstacles, eh? Hawa ni vizingiti wanakuzuia usisonge mbele. Kwa hivyo Mungu anasema hao wanaokuharibu wanaondoka. Wataondoka kwa staili mzuri, wataondoka kwa staili mbaya, lakini itakuwa kwamba wanaondoka, kwa maana wale ambao wanakujenga upya wanakuja. Mungu hawezi leta wale wanakujenga vizuri na wale wabaya waweke pamoja. Hapana, my friend, kuna baraka zako zingine ambayo hautashare na watu ambao uko nao hapo saizi, eh? Kuna watu ambao uko nao unasema nikipata kitu fulani nitashare na fulani, nikipata kitu fulani nitashare na fulani. Rafiki sikiliza, Mungu akikuangalia hivi leo tukiwa katika ulimwengu wa kimwili, Mungu akikuangalia hivi anasema, binti wa Yesu, acha nikwambie ukweli, ni vile haujui. Macho yangu hayatazami vile wewe unatazama. Mimi hawa wanaondoka ndio ile nilete. Kuna viwango yenye Mungu akitaka kukuongeza rafiki, kuna watu lazima atatoa kwa maisha yako. Kuna kiwango yenye Mungu akitaka kukuongeza lazima utaondoka mahali fulani. Amen. Mungu atasababisha tu kitu alafu mnapata. Amen. Sio kwamba ulitaka lakini ikafanyika. Ili Mungu akuongeze viwango, anaondoa watu wabaya. Kulingana na wewe unaona ni wazuri, lakini kulingana na Mungu anaona, anasema, huyu hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kama Biblia inaongelea kuhusu Lutu na Abrahamu. Lutu alikaa na Abrahamu hizi miaka zote, na Biblia inasema ingalipo Lutu alikuwa anaishi na Abrahamu, Mungu hakuwahi ongea. Mungu aliongea tu ile siku ambayo alimwambia Abrahamu, ondoka katika nchi ya wazazi wako, uende katika nchi ambayo nitakuonesha. Watakao kubariki nitawabariki, watakao kulani nitawalani, watakuongezea mimi pia nitawaongeza, watakaopigana na wewe mimi nitapigana nao, watakao kuchukia watakuwa chuki, mimi nitawachukia. Yani I'll create enmity with them if they will create you to be their enemy. My friend, kuna watu wengine chunga sana vile unashughulika na wao, maana unaweza fikiria una create enmity, kumbe una create enmity na Mungu. Amen. Wewe unaweza uweka uadui na kumbe unaweka uadui katikati yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweka adui katikati yako na Mungu. Hivyo chunga sana. Kwa hiyo Abrahamu baada ya kutoka akabebana na Lutu, akasema huyu ni mtoto wa ndugu yangu, ni yatima, siwezi muacha. Vile wewe unavyonisikiliza asubuhi ya leo unasema, huyu siwezi muacha, rafiki yangu huyu tumetoka mbali, ndugu yangu huyu tumetoka mbali, dada yangu huyu tumetoka mbali, huyu mchungaji tumetoka naye mbali. Rafiki, rafiki sikiliza. Biblia inasema Mungu akasema hao waliokuharibu wataondoka, kwa sababu vitu mpya inakuja, na vitu mpya ikikuja lazima vibaya viondolewe. Amen. Kwa hiyo hivyo vitu vibaya vinapoondolewa usisikie uchungu. Ingawa inakufanya saa zingine unalia. Amen. Lakini lazima ziondoke. Na saa zingine pia Mungu akitaka kukuinua Anakutoa mahali. Sasa hiyo separation yenye mnatengana pia inakupea uzito, eh? Hautaki kuachilia, unataka, yani inakulazimu tu. Kwa sababu gani? Masaa ya kuondoka imefika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno la leo ni kwamba inuka, tazama, look around. Geuka utazame. Haleluya. Alafu Biblia inasemaje mstari wa 18? Inua macho uangalie pande zote. Turn around. Turn around. Wacha tu kuangalia shida. Wacha tu kuangalia ubaya wa kitu. Wacha tu kuangalia uzuri wa kitu. Hii kitu tunaangalia uzuri wake sana na ina ubaya wake. Umeangalia uzuri wa hii kitu na kumbe ndani yake imefichika kitu kibaya, hata wanaweza kukuwekea sumu. Wacha, Biblia inasema inua macho yako uangalie pande zote. Shida yako umefocus mahali pamoja na pande zingine zinaharibika. Hello? Mahali pengine inaharibika na wewe umeangalia tu huku, mimi naenda tu huku, hii ni kanisa yenye babu yangu aliomba, mnyanya wa nyanya yangu aliomba, mama yangu anaomba hapo, baba yangu anaomba, mandugu zangu anaomba, na unakufa. Munaomba hapo na mnafuga manyoka. Munaomba hapo na mnapewa tu watu sumu. Munaomba hapo kanisa hii ndio ilikuwa ilinilea, ilinibatiza, imenilea hapa, na unakufa kwa shida. Mungu anasema inua macho yako uangalie pande zote. Umekaa umekodolea macho yako kwa kitu kimoja kwa muda mrefu. Anasema inua macho yako, angalia pande zote. Angalia kaskazini, kusini, mashariki, yote. Check around, turn around and look. Wacha kufocus mahali pamoja na vitu vimeharibika. Unajua ni kana kwamba mtu ambaye anatafuta kazi. Mtu ambaye anatafuta kazi huwa anatuma application anywhere, anasikia kazi iko. Enye itakuja na masharti yake, nikiona inanifaa nitafanya. Hata Mungu anasema simama, inua macho yako rafiki. Angalia, umekaa na mtu kwa muda mrefu na haujaongezeka. Ukiwa na mtu zaidi ya miaka 2 na ufaidiki, miaka 3, miaka 4, miaka 5, Mungu anasema inua macho. Labda huyo ndo kizingiti, maybe is Lut, labda yeye ndo Loto, huyo anaitwa Lut, labda yeye ndo Lut. Lut ambaye wakati Abrahamu alitoka na yeye Mungu hakuwaongea. Biblia inasema tangu hiyo siku Mungu hakuwahi ongea. Soma Biblia yako. Lakini ile siku tu Lutu alitoka, akaondoka, akaenda na wanyama wake na wafanyikazi wake na mke wake na watoto wake, waliondoka. Biblia inasema usiku huo Mungu akamtembelea Abrahamu, akamwambia Abrahamu, amuka. Abrahamu alipoamka akamwambia toka nje. Alipotoka nje akamwambia inua macho yako uangalie wapi? Mbinguni. Rafiki, hata sisi tumefikia katika kitabu ya Isaya mlango wa 49 mstari wa 18. Mungu anasema look around and see what is happening. Angalia kile kinachofanyika. Anamwambia Abrahamu toka nje. Sasa ni masaa ya kuinua macho yako. Umekuwa ukiangalia tu hizi kondoo, umekuwa ukiangalia wafanyikazi, umekuwa ukisuluhisha kesi katikati yako na wafanyakazi wa Lutu kwa muda. Hii ndio kazi yenye umekuwa ukifanya. Kila saa wanyama wako na wanyama wa Lutu wamekuwa uking'ang'ania nyasi. Haitoshi. Hiyo ndio kitu umekuwa ukifanya Abrahamu kwa muda mrefu. Abrahamu umekuwa ukishughulika sana. Kila saa kesi kati ya Abrahamu, ya Lutu na wafanyikazi wako. Lutu na wafanyikazi wako. Lutu na wafanyikazi yako. Abrahamu, hiyo ndio kazi umekuwa ukifanya. Rafiki, hiyo ndio kitu umekuwa ukifanya. Ukisuluhishanga tu makesi, ukisuluhishanga tu makesi. Leo hii mbona unanidharau? Leo hii sijui ni kitu gani? Leo hii hiyo tu ndio umekuwa ukifanyanga. Unafanya tu kila siku, hiyo ndio kazi unafanya. Hiyo ndio kazi ya Abrahamu alikuwa anafanya. Hiyo ndio kitu ambayo Abrahamu alikuwa anafanya kila siku. Ikifika jioni, imefika, Lutu na Abrahamu wamekaa kwa meza. Abrahamu, tena leo wafanyakazi wako na wafanyakazi wangu wamegombana. Tena leo wafanyakazi wako na wafanyakazi wangu wamegombana. Tena leo fulani alisema hivi na hivi. Kesho fulani alisema hivi na hivi. Kesho kutwa fulani alisema hivi na hivi. Umekuwa tu ukisuluhisha makesi na mashida. Umekuwa ukienda tu hospitali kila siku kila siku. Biblia inasema ya kwamba wakati Lutu aliondoka, Mungu akamwambia Abrahamu, ni masaa ya kuinua macho. Na ukiinua macho, nataka kuambia angalia juu. Rafiki, umekuwa ukiangalia chini kwa muda, umekuwa ukiangalia hali ambayo inakuzunguka, umekuwa ukiangalia vitu ambavyo vinakuangalia. Mungu anasema ni masaa ya kuinua macho, uangalie kile kinachofanyika, angalia juu, unaweza sabua hizo nyota. Abrahamu anasema siwezi sabua. Anasema vile hauwezi sabua ndo vile baraka zako ziko. Anamwendea Abrahamu anasema unaenda angalia paka kwa bahari, unaweza ona mchanga. Akamwambia Mungu, siwezi ona mchanga. Vile hizo mchanga za bahari haziwezi hesabika, ndo vile baraka zako ziko. Nitakuongeza, nitakupanua, utakuwa baba wa taifa. Hata kama hauna mtoto, lakini wewe ni baba wa mataifa. Kwako kizazi kikubwa kinatokeleza. Rafiki, hata kama you have nothing, God is saying you are a father, you are a mother. Oh, wewe umejaa na baraka, inua macho. Wacha kuangalia vitu ambavyo vinakusumbua. Haleluya. Wacha kuangalia vitu ambavyo vinakugonga hapa na pale. Wacha kuangalia mambo ambayo yamekusukuma huku na ukule. Biblia inasema inua macho. Na ukiinua macho ni nini unaangalia? Watu wako wote wanakusanyika na kukujia. Wanakukujia wewe, they are coming to you. God is drawing people to you. Wanakukujia, kwa Kiingereza nasema your people are assembling. They are coming home. As surely as I am the living God, you will be proud of your people. As proud as a bride for is of her jewel, so you will be. Bwana Yesu asifiwe. Naapa kwa nafsi yangu mimi Mwenyezi Mungu, naapa. Naapa kwa nafsi yangu mimi Mwenyezi Mungu, watu wako watakuwa kwako kama mapambo. Haleluya. Watakufurahia, watafurahia kama mapambo ya bibi harusi utaji wake. Rafiki, angalia chenye Mungu anakupangia. Angalia vitu ambavyo Mungu amekuwekea in place. Lakini wewe unaangalianga tu vitu ambavyo vinakuzunguka hapa na hapa. Unaangalia, oh, leo fulani amegonjeka. Akipona umempea Panadol, kesho mwingine anasikia kichwa, kesho mwingine anasikia tumbo. Hiyo pepo iondolewe kwa maisha yako. Uanze kutazama vile Mungu anatazama. Kuna vitu lazima viondoke. Kuna bibi harusi ili avalishwe nguo nyeupe, lazima aoge, aondolewe uchafu, Asitembetembee kwa jua imchome. Yaani Mungu anasema angalia na kuandalia heshima. Geuka watazame. Wewe umekuwa ukitazama kitu gani mama yangu? Umekuwa ukitazama kitu gani baba yangu? Umekuwa ukitazama kitu gani ndugu yangu? Umekuwa ukitazama hali ambayo ya uchumi. Mungu anasema inuka utazame. Turn around, geuka. Kuna vitu ambavyo umekuwa ukiangalia, anasema geuka, angalia yako hapa. Angalia watu ambao wamekaa kwa meza yako, angalia. Angalia watu ambao wamekuzunguka ni wa heshima peke yake. Wale wabaya ninawaondoa. Wale ambao walisema watashiriki kikombe yako hiki kinapofurika. Kama vile Zaburi mlango wa 23 unasema, Mungu anasema hawa wenye wanatarajia kukunywa hiki kikombe yako kifurika hawatakunywa, maana ni wabaya. Watakuwa wanakunywa na wanakuibia. Na mimi sitaki wakuibia, wakikuibia watakuwa wanakupunguza. Hivyo mimi ninataka watu ambao wanakunywa na wanakaa na wewe pale, instead wanaongeza. Ukikunywa ikipungua wanaongeza, wanaongeza. Kwa hivyo hawa wabaya wa kichini chini wenye wanatoanga siri yako nje, wenye wanakaa mikutano wakikusengenya, fulani siku hizi hakuna, fulani siku hizi amefilisika, fulani siku hizi hawezani na hii vitu, kazi imemlemea, wokovu imemlemea, huduma imekuwa ngumu. Hawa watu Mungu anawatoa, anasema hawa ni wabaya, ninawaondoa. Inua, inuka, geuka, geuka uangalie watu ambao wanakuzunguka ni watu gani. Anza kuwadelete one by one. Watu ambao unaona si faida kwa maisha yako, usione ugumu kuachana na wao. Watu ambao unaona hawakuletei baraka, usione ugumu kuachana na wao. Mungu anasema geuka uangalie. Geuka rafiki, uangalie. Geuka uangalie kitu ambacho kinafanyika. Geuka. Geuka. Wacha kuhuzunika.
Wacha kulialia mama. Kwa hiyo nyumba unaamka masaa asubuhi unasema Baba asante, maana leo hii unaniondolea hawa watu wabaya kwa maisha yangu, mkono wangu wa kushoto na mkono wangu wa kulia, mbele yangu na nyuma yangu. Baba unaniondolea watu wabaya. Ninageuka masaa haya na kuangalia uzuri wako Baba, jinsi wewe ni mzuri, umenipatia hiki, umenipea uhai, umenipea wokovu, umenipatia. Yani unageuka unamwambia Baba, hata kama ni ngumu kiwango gani, rafiki, unamwambia Baba, nimegeuka na nimeona uzuri wako. Mama wewe ni tasa, watu wanakutukana majina, wamekubandika yote, lakini unaamka asubuhi unamwambia Baba asante kwa watoto ambao umenipatia. My friend is more than faith. Eh? Wamkenge tu kila siku ukimwambia Mungu asante kwa ajili ya watoto ambao umenipatia, na huku ukifungua tu mlango anasema wanakucheka. Eh? Eh? Mama ya mko anasema mtoto wangu anamaliza nguvu ya bure. Rafiki yangu sikiliza, atakuwa anamchokoza Mungu. He will be provoking God. That woman, she's going to provoke God. She's provoking God to the extent God is saying, stop it. Na wakati Mungu atasema stop it, my friend, sikiliza, wataona tumbo inafura, itakuwa kama ya Ana. Penina ataanza kujiuliza, ama alikula maembe nyingi, ama alikula maharagwe nyingi, ama alikula kitu gani? Nini kawaida, ama anaweka manguo ndani ya tumbo? Ni nini hiki kinafanyika? Rafiki, ni kwa sababu gani? Hiyo matusi na madarau ya watu ni ya kumprovoke Mungu akuondolee hao watu kwa maisha yako na kisha akuinue. Ndio maana anasema geuka. Wacha kuangalia maneno ambayo wanasema. Wacha kuangalia position wamekufikisha. Wacha kuangalia hali ambayo wamekufikisha ndani. Sijui ni kitu gani wamekusukuma mpaka unatoa machozi. Wakikuangalia, wakipita mbele yako, wanapita kama ni upepo. Ni kana kwamba hata wanatamani kukutemea mate. Yaani wamekudharau hohehahe. My friend, hiyo ndio wakati Mungu wanachochea Mungu kukuongezea heshima. Don't, I've seen it myself. Na ninaamini hata Mungu kwako atakutendea. Usiwe na wasiwasi. Anasema geuka. Ni masaa ya kugeuka. Ni masaa ya kugeuka. Huyu Mungu huwa haibishi watu. Huyu Mungu haitangi watu akibatisha batisha. Huyu Mungu haitangi watu akifikiria hadi kweli ama si kweli. Ni wewe ndio unamwendeanga ukifikiria ni kweli itafanyika ama itafanyika. Ni wewe ndio uko na tashwishi na Mungu. But God is always confident at his word. Amesema turn around. Tena katika kitabu ya Ezekieli. Ezekieli mlango wa 20 mstari wa 45 hadi 48. Ezekieli, haleluya. Ezekieli mlango wa 20, rafiki. Ezekieli mlango wa 20 mstari wa 45. Biblia inasema hivi: neno la Mwenyezi Mungu lilinijia. Halijakujia jirani. Usiseme hii neno ambayo binti wa Yesu anaongea hii ni fulani tu ndangesikiliza. Usiseme hii ni yako wewe. Usiseme hii fulani angekuwa hapa, jamani, hii fulani ndangefaa tu kusikiliza. Don't, this is yours. Ezekiel anasema neno la Mwenyezi Mungu lilinijia. Oh, neno la Mwenyezi Mungu lilinijia mimi. Sio lilijia jirani, sio lilijia rafiki yangu maana ananitesanga, sio lilijia maadui zangu, limekukujia wewe. Neno la Mwenyezi Mungu lilinijia. Wewe mtu, geuka upande wa kusini, uhubiri dhidi ya nchi ya kusini, dhidi ya wakazi wa msitu wa Gedabu. Unasikiliza chenye maandiko inasema? Neno la Mwenyezi Mungu lilimjia likamwambiaje? Geuka upande wa kusini, uhubiri dhidi ya nchi ya kusini, dhidi ya wakazi wa msitu wa Negebu. Ha? Dhidi ya msitu wa Negebu, geuka. Dada, sikiliza asubuhi ya leo. Ni wewe ugeuke ukatae vitu ambavyo shetani anafanya kwa maisha yako. Ni wewe ugeuke. Neno la Mungu linakujia wewe. Ni wewe ugeuke ukatae vitu ambavyo vinakusumbua. Ni wewe ugeuke umwambie Baba, ninaangamiza vitu ambavyo vinaniangamiza. Ni wewe ugeuke. Maana Biblia inasema nini? Neno la Mungu lilinijia likasema, wewe mtu geuka. The Lord spoke to me.
That is what the Bible says in English. The Lord spoke to me, mountain man. He said, look towards the south. Huh? Turn around. Geuza hii focus yako. Umefikiria huyu ndo anakuroga, sio huyu anakuroga, ni huyu ndo anakuroga, huyu mwenye umemdharau tu huyu. Unafikiria ni yule ndo adui yako, huyu rafiki yako mwenye unamuitanga rafiki, huyu ndo anakumaliza. Huyu Mungu anasema toa focus, rudisha hapa karibu na wewe. Huyu mwenye akipika chakula akosi kukuletea. Akipika mwogo, akipika viazi, akipika nduma, lazima akubebe. Ah, rafiki yangu kulako. Anakupeanga sumu kidogo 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 kidogo, ikishajikusanya kwa tumbo itakumaliza. Mungu anasema toa macho uko, rudisha hapa. Anayekumaliza ako ndani ya nyumba yako. Anayekumaliza ni mtu wa familia. Wacha kusema ni mtu wa nje. Anayekumaliza ni mtu wa ndani wa kwako. Anayekuonea wivu usiendelee si wa mbali. Ni huyu mwenye unakaanga na yeye kwa ofisi moja, ni huyu mwenye unatembeanga na yeye, ni huyu ndo anakuadvise vibaya, ni huyu ndo anakupatia wrong decisions. Mungu anasema wacha kupeleka mbali, wacha kukosana na watu tu bure bure. Toa makasiriko huko kwa watu, toa makasiriko, wacha kucreate na watu uadui. Wacha kukasirikia watu wenye hawana shida na wewe. Rafiki, utoa huko. Huyu mwenye umesema ni mtu wangu wa karibu sana, huyu ndo umesema huyu ndo mpendwa wangu, huyu ndo ninamsikilizanga. Mungu anasema turn around, kuja hapa, huyu ndo anakusumbua. Hata Abrahamu aliyekuwa anazuia baraka zake si mtu wa mbali, alikuwa ni mtoto wa ndugu yake. Mungu anasema turn around, geuka. Wewe mtu geuka, geuka utazame. Nataka uhubiri dhidi ya nchi ya kusini, dhidi ya wakazi wa msitu wa Negebu. Waambie sikilizeni neno la, waambie wasikilize neno langu mimi Mwenyezi Mungu. Mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema, nitawasha moto kwako, nao utawateketeza miti yote mibichi na mikavu. Utaenea tangu kusini mpaka kaskazini, wala hakuna atakayeweza kuzima miale yake. Kila mtu atausikia mchomo wake. Watu wote watajua kwamba ni mimi Mwenyezi Mungu niliyeuwasha na hautazimika. Oh Jesus. Watu wote watajua kwamba ni mimi nimewasha hii moto na hakuna mtu atakayezima. Kila mtu atafeel. Rafiki, wakati Mungu atakuinua, wakati Mungu anakukujia kukubariki, wakati Mungu anaondoa watu kwa maisha yako, watu wote watajua, sio siri. Anasema watu wote watahisi hiyo joto. Wakati Mungu anaongeza upako kwa maisha yako, mtumishi wa Mungu, everyone will feel it. Kila mtu atafeel. Upako ikiongezeka watu watafeel. Baraka ikiongezeka watu watafeel. Mabaya yakiondoka, waliokuroga will say back to the sender. Aliyekutumia umasikini atarejeshwa umasikini yake na atafeel hiyo umasikini yenye alikutumia. Aliyekutumia machozi, rafiki sikiliza, unarejesha hiyo machozi na anafeel hiyo machozi yenye umelia. It is time for prayers, my friend. Ni masaa ya maombezi. Wacha kuangalia hapa. Musa anaambia watoto wa Israeli, sikiliza, muache kuangalia hizi nyoka za hapa chini jangwani, hizi nyoka ambazo zinawaumauma muache. Muangalie hii nyoka ambayo nimeweka hapa kwa msalaba, the cross that I've made here. Angalieni hii, angalieni hii, mwache kuangalia hizi zenye zinawaumauma, wachaneni nazo. Oh, rafiki, wacha kuangalia vitu vya hapa vya hapa vya hapa vya hapa. Namaanisha inua macho yako, angalia Yesu Kristo. Angalia Yesu Kristo masaa haya. Angalia Yesu Kristo. Wacha kuangalia wenye walikuroga, wacha kuangalia wenye walikukasirisha, wacha kuangalia wenye walikuongea vibaya, wacha kuangalia wenye walikupangia mabaya, wacha kuangalia wenye walikufilisisha, wacha kuangalia wenye walikufutia watoto kazi, wacha kuangalia wenye walicreate enmity na wewe, wacha kuangalia wenye wanakusengenya, wacha kuangalia wenye hawakupendi, wacha kuangalia vitu ambavyo havifai, wacha kuangalia wenye wamekuroga, wameokota miguu yako kila siku, wamechukua vitabu vya watoto wako wakaingiza kwa machupa, wamechukua hata mume wako wakaingiza kwa chupa. Wacha kuangalia wenye walikunyang'anya bwana, wacha kuangalia wenye walikufanya hauzai leo, wenye waliokota mango zako za siri wakapeleka kwa wachawi. Wacha kuangalia wale ambao sema ukakosana na bwana yako, wacha kuangalia. Mungu anasema turn around, anasema geuka, kisha uanze kuihubiri dhidi yake. You see, to preach against it, to preach against it, it means unaikatalia mbali.